Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na mambo mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, jana tulikuwa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, aliweza kuchafua hali ya hewa kweli kweli, mida ya jioni jioni hivi, lakini kwa sasa hivi naona kila kitu kiko bomba. Hakuna tena jipya lililotufikia kutoka Kenya huko kuhusiana na Harmonize pamoja na Eric Omondi. So nadhani jana baada ya kujiomba msamaha kila kitu kikawa fresh, au sio? Ya, hiyo ndo taarifa kuhusiana na Harmonize pamoja na Eric Omondi huko nchini Kenya. Sasa hivi bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa pamoja na Juma Lokole. Bwana Zari akaweza kupostiwa hapa na Juma Lokole. Hii ni video ambayo aliposti huko Snapchat kwake ambako ilikuwa inamuonesha akiwa yeye pamoja na marafiki zake. Ilikuwa ni siku hii nadhani ya weekend, au sio? Alipokuwa anatoka pamoja na marafiki, kwa sababu tunafahamu Zari Boss Lady waga na hii mila na desturi ya kutoka kidogo siku za weekend kwenda kula bata, kurefresh mind baada ya kufanya kazi kwa wiki nzima, basi weekend waga nitumia vizuri kweli kweli. Tunamuona katika maeneo tofauti tofauti. Sometime anaenda mbuga za wanyama yeye pamoja na familia yake yote, kina Tiffah, kina Nillan na watoto wake wote wanaenda kule kuenjoy na nini. Ukimuona pia hayuko kwenye mbuga za wanyama, basi yuko sehemu fulani hivi beach au hotelini safi, yuko anakula bata, au sio? Sasa kuna hii video ambayo Juma Lokole bwana kaweza kuiposti ya Zari the Boss Lady akiwa na marafiki zake, alafu nakuja na kuandika hapa kitu ambacho kimepata comments za watu nyingi kweli kweli. Juma Lokole anasema kwamba Zari anataka kufanana na Cardi B, alafu akaweka emoji ya kopa kopa kama zote upendo. Sasa watu wakaanza kuona kama Juma Lokole ameanza kujipendekeza fulani hivi, Zari tena atafananaje na Cardi B? Mbona hata hawaendani kabisa? Kwa sababu mtu ambaye wanasema anafanana na Cardi B aga ni Hamisa Mobetto. Kutokana na jinsi ambavyo anavaa, kamwili kake kalivyo, kawowo, kashape kalivyo nini. So watu wengi sana huwa wanamfananisha Hamisa na Cardi B, lakini si Zari the Boss Lady na Cardi B. So Juma Lokole ikaonekana kama ni mtu fulani ambaye kwa sasa hivi anatumia nguvu sana kujipendekeza kwa Zari the Boss Lady ili kuweza kusafisha jina lake kwa Zari, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma ambavyo Juma Lokole alikuwa anamchamba Zari the Boss Lady. Kwa hiyo sasa hivi watu wanasema Juma Lokole anatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba ile sifa yake mbaya inatoka kwa Zari. Huyu hapa akaja akasema kwamba si urudi tu kwa Simba my number 1 Zari the Boss Lady, maana tunakupenda sana. Huyu hapa anasema Zari the Boss Lady bwana arudi tu kwa Simba kwa sababu anapendwa sana. Kwa sababu kwamba mimi namfananisha na CRDB na sio Cardi B. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi Kiingereza sijui, nilichokielewa hapo ni emoji tu. Sasa kwamba eti umeelewa emoji tu, jamani umenichekesha sana. Umeingia sasa kwamba labda Eric Omondi na sio Cardi B. Jamani. Eti kwamba Zari the Boss Lady huenda anafanana na Eric Omondi lakini sio Cardi B. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba wanajuana kwa viremba na simba wake, kazi kwetu sie visokorokwinyo. Huyu hapa amekuja kumjibu yule aliyesema kwamba Zari the Boss Lady si arudi tu kwa Simba my number 1. So akaja akasema kwamba wanajuana kwa viremba tu na simba wake. Anasema kazi kwetu sie visokorokwinyo. Huyu akaja akasema kabisa, anasema kwamba unajua hawa watu tena naona wanapigana mpaka simu huku anafanya hiki. Anasema kwamba ukimya umezidi, anzisha huku uswine, anzisha huku swine, kutupanga heka heka tu, sijui na maana gani. Sasa kwamba kiukweli nampenda sana Mama T. Anasema Mungu pekee ndo anayejua jinsi gani ambavyo nampenda. Kwa sababu kwamba yule kijana wake alishiaga wapi jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani ukisikia uongo wa hali ya juu basi ndo huu sasa. Anasema hapo anawe uso alafu atoe wigi alafu alale, akiamka asubuhi utuambie.
Anasema kwamba maana ana masikio huyu. Anasema kwamba maana ana masikio huyu Zari Boss Lady hatari, yani uzuri wa poda hamna kitu tu hapo. Anasema ukionaga akajilemba ndo anatuambia, kwa nini asituambie asubuhi huyu bibi wa Uganda bwana. So huyu hapa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba Zari ni mzuri wewe, hata atoke kulala yuko hivyo hivyo, yuko fire. Kwa sababu kwamba tatizo linakuja wivu tu ndo unawasumbua. Umeingia sawa kwamba kweli kabisa, ujue sasa hivi angalia huyo aliyesema hayo maneno jamani, ukimwangalia sura yake yeye ni kama tu anatafuta lawama. Umeingia sawa kwamba tatizo utimu unawasumbua, huyo ni timu Zuhura. Anasema tupa pamoja, anasema na mie kumshabikia Zuchu, lakini mie pia ni timu Zari Boss Lady kindakindaki. Nilianza kumpenda Mama T na siwezi kuacha kumpenda eti kwa sababu kaachana na kaka yetu Diamond Platnumz. Mama T ni mzuri mashallah, ametupita hata sisi wadogo zake tuonekana ni wazee kwake. Kwa sababu kwamba ila kweli kabisa wewe una wivu sana wa kijinga isee, Mungu akusamee. So wewe hutokujaga kuzeka. Anasema kwamba au yeye ni bibi, kwamba au, kwanza anasema kwamba au haya yeye ni bibi, ila alivyo tu anakuzidi wewe binti wa miaka 18. Huoni hiyo ni aibu? Anasema kumsema vibaya mama wa watu ambaye ana heshima yake ya kuitwa mama. Yeye amezaa, ana watoto. Anasema kwamba lakini bado hajazeka. Anasema kwamba ila wewe sasa zaa watoto ambao Zari Boss Lady nao, uone sura yako itakavyokuwa. Akaja akasema kwamba hebu kwanza niende kwa peji ya huyu aliyemtukana Zari Boss Lady nimuone. Kwa sababu kwamba unapenda nini mfano? Anasema kwamba mwenyewe kujua kasoro zako ni Mungu, kwamba mwenye kujua kasoro zako ni Mwenyezi Mungu tu. Wewe ni mzuri au ni mbaya? Hakuna ambaye hana kasoro, ni Mwenyezi Mungu pekee, wala sio wewe mwanadamu. Acha kuwa na dhambi, mtapata dhambi. Anasema mbaya mno, acheni utimu kwenye kudhihaki watu. Mwenyezi Mungu akusamehe sana kwa kumtukana Zari Boss Lady. Sasa kwamba huyo ndo Mama T, shemeji wa taifa, wengine wote feki. Shemeji hapo ndio Kigoma mwisho wa reli, Simba chomoki tena. Kwa sababu kwamba Zari kwa Mondi apindui, sema Mondi sijui kwa nini anamkazia hivi dada wa watu. Kajitahidi sana kumtafuta jamaa yangu angalau anaswaga kwamba amejitahidi sana kutafuta jamaa angalau mwenye swaga za Mondi, lakini wapi, roho yake ipo kwa Simba, anampenda sana Simba, huwezi kumweleza kitu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.